That's good.
E bana, mambo vipi? Karibu tena katika YouTube channel yetu ya BongoMedia1 iliyo wa kwanza kupata video zetu. Tafadhali bonyeza neno subscribe iliyopo chini ya video hii, kisha gusa alama kengele itakayojitokeza. Asante.
Oh, mzima mzima kama chatu nimese baby changi kabisa yo patu meki meki oh signora tapoa tapoa usijali vile vimazikatu we uko na mimi yeah. Unanimpress, unanipa raha stress, tumeshashalize your case, tumeumba bless, baby you're my princess, usifanya face, na tuombe kwa Mungu nizikwe na wewe daima. Wonderful, na enjoy penzi lako niko hoi, wonderful.
Naam, e bana, by the way, kama unavyofahamu ni kwamba mnamo tarehe 31 ya mwezi wa 7 2020, e bana, star Alikiba kutokea kwenye game ya muziki Bongo Flava, of course alitarajia kufanya bala lake kule mkoani Kigoma pale katika uwanja wa LaketanganyikaStadium, siku ambayo ilikuwa ni sikukuu ya Eid Hajj au Idi kubwa. Sasa miongoni mwa mastaa ambao msanii Alikiba aliwataja kupitia ukurasa wake wa Instagram wenye followers milioni 5.7 kwamba angeshirikiana nao kuelekea nao kule mkoani Kigoma, of course ni pamoja na msanii Marioo kutokea pale kwenye game ya muziki Bongo Flava, mmoja artist ambaye anafanya poa kwa sasa East Africa au sio na nje. Lakini pia akamtaja msanii Rhinoking kutokea kundi la TheMafik, lakini pia akamtaja msanii K2ga kutokea pale KingsMusic, akamtaja mtu mzima Tommyflavour kutokea pale KingsMusic, lakini pia akamtaja msanii Billnass kutokea kwenye game ya muziki Bongo Flava, lakini pia akamtaja Abbyskill, mmoja artist ambaye of course ndo alimshika mkono msanii Alikiba for the first time mpaka hapa tunapomjua mtu mzima Alikiba. So without Abbyskill huenda tungekuwa tumfahamu mtu mzima King Kiba, au sio? Lakini pia akamtaja mtu mzima Djferuu ambaye ni official DJ ambaye amekuwa akishirikiana naye kwenye show ambazo amekuwa akizifanya za ndani lakini pia za nje. Lakini pia akamtaja mtu mzima Mwijaku, pia akamtaja Soudy Brown kutokea pale Clouds Media Group amini CMG. Hasa kama unavyofahamu kwamba tarehe hiyo Alikiba alitarajia kufanya mabalaa pale katika uwanja wa LaketanganyikaStadium, lakini kwa bahati mbaya of course mnamo tarehe 24 majira saa 6 usiku bana, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania bana ndugu na Dr. John Joseph Pombe Magufuli alitangaza kwa masikitiko makubwa kuondokewa kwa rais wa awamu ya tatu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu Benjamin William Mkapa. Sasa baada ya taifa kupata msiba mkubwa kuhusiana na kifo hichi cha ndugu yetu Benjamin William Mkapa ambaye alikuwa ni rais wa awamu ya tatu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, bana mtu mzima Alikiba ambaye ni King of Bongo Flava bana ameamua kusitisha show hii ambayo alitarajia ifanye hiyo tarehe 31 ya mwezi wa 7 2020. Hivyo bana msanii Alikiba ametangaza tarehe mpya kabisa ambayo show hiyo itaenda kufanyika kule mkoani Kigoma, ambapo amedai ya kwamba show hiyo itafanyika mnamo tarehe 14 ya mwezi wa 8 2020. Bana mnamo tarehe hii ya 14 ya mwezi wa 8 2020, bana msanii Alikiba kwa mara nyingine tena ataungana na wasanii wake kuelekea kule mkoani Kigoma pale katika uwanja wa LaketanganyikaStadium. Lakini pia kama mfahamu ni kwamba Alikiba alivyotangaza kuelekea kule mkoani Kigoma, alianzisha harambee ya kuweza kuchangisha michango na vitu mbalimbali kwa ajili ya kwenda kuwasaidia wakimbizi ambao wanapatikana makambini kule mkoani Kigoma. So na zoezi lile la kukusanya ile michango, mtu mzima Alikiba bana amesitisha mpaka hapo atakapotoa tarehe nyingine tena kwa ajili ya kukusanya vitu hivyo ili aweze kwenda navyo kule mkoani Kigoma kwa ajili ya kutoa msaada kwenye makambi ya wakimbizi.
Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba President Benjamin William Mkapa bana alizaliwa mnamo Novemba 12 mwaka 1938 huko Masasi mkoani Mtwara nchini Tanzania. Mpaka umauti unamkuta bana, amefariki akiwa na miaka 82. Bana, wote ambao mnasikiza right now kutoka hapa Bongo Media 1, bana, taifa nzima limepata msiba mkubwa na msiba mzito. Tuungane wote kwa pamoja kwa kumwombea sala huko endako, lakini pia usipite bila kukomenti neno RIP katika sehemu ya comment section. Bana, langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la Bongo Media 1, na cha muhimu usisahau kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama kengele itakayojitokeza. Bana, utakuwa mjanja wa kwanza kupata taarifa zetu ambazo zinahusu burudani kila siku kutoka hapa Bongo Media 1. Bana, bye bye, see you next time.